Yes bwana, karibu kurambaza nasi hapa. Tuko na shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans maarufu kama Uchebe. Nimetumia kidogo Kiswahili fasaha, Kiswahili jadidi. Kurambaza maana yake ni kufuatana mimi na wewe. Usishangae bwana, mimi kidogo Mswahili.
Hata mwenyewe Mswahili.
Kweli?
Nishajua muda mrefu.
Ushajua?
Ah, sana.
Sawa. Bwana Uchebe, mama yanaenda?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri kabisa.
Bie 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 bie.
Sasa Uchebe, zile stori za hatucheze hatucheze, hatimaye bwana tumejua sababu za nyinyi kutokucheza.
Ah.
Tumezifahamu.
Ngoja nikwambie. Umesahau hivi? Hatuchezi.
No.
Hatuchezi. Hatuchezi. Hatuchezi ngo.
Kwa ni nne sasa hivi. Hatucheze hatucheze hatuchezi ngo.
Ngo.
Sawa. Wao wanasema nyie mnamkimbia Mpanzu. Nyie mna siri nyie. Kwa kipindi chote cha kuzunguka zunguka hamjasema. Ah, Uchebe mna siri.
Na mwaka huu watasema.
Wao nyie.
Watasema.
Wao au nyie?
Watasema.
Wakina nani?
Make mimi Yanga nazungumza. Nasema watasema. Umenielewa? Mpanzu ni mchezaji wa Yanga halali kwa miaka miwili. Mimi nilishaambia mapema. Mpanzu ni mali ya Yanga. Sisi wana Yanga tuwezi kumwogopa Mpanzu.
Ngoja kwanza. Unajua unatuvuruga. Jana wakati Simba wanasafiri kwenda Morocco, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ali alizungumza kwamba msijidanganye, Mpanzu ni mali ya Simba kwa miaka miwili. Imekuwaje wewe unasema Mpanzu ni mchezaji wa Yanga kwa miaka miwili hala anaitumikia Simba?
Safi sana. Hapo hapo ndo nimependa. Nishakwambia pale hamna uongozi, kuna madalali.
Wapi?
Pale pale hakuna uongozi, kuna madalali.
Wapi? Yanga Afrika. Pale Yanga Afrika.
Yanga kuna uongozi wanaojitambua. Ngoja nikwambie, mwenyekiti wao kadhibitisha. Mwenyekiti kadhibitisha kweli Mpanzu yupo Simba kwa miezi 6 kwa mkopo.
Kwamba amezungumzia wapi bwana Uchebe wewe?
Kafuatilia nani interview yake ya juzi. Umenielewa? Kadhibitisha kweli Mpanzu yuko Simba kwa miezi 6 kwa mkopo. Msemaji anakuja na laki. Anakuja, yani wao wenyewe hawaelewani.
Na
Wao wenyewe sifa ya dalali wao hawaelewani.
hawaelewani.
Gari moja bei tofauti.
Moja.
Gari moja bei tofauti. Ndio sifa ya madalali. Ndio maana nikwambia pale hakuna uongozi.
Uchebe, nyinyi Yanga Afrika, kila mchezaji anayeonekana mzuri pale Simba huwa nyie mnasema mnamsajili kwamba huyo ni mali yenu, ili hali huduma anaitoa upande wa pili. Hii imekaaje Uchebe?
Nataka nikwambie Yanga sisi Simba pale. Sisi Simba pale Simba.
Nyie Simba.
Nisikilize vizuri Uchebe Yanga. Nasema hivi, sisi Yanga pale Simba lile ni duka letu. Zile bidhaa zinazokuwepo pale ni mali zetu, mali yangu. Mimi ndo mmiliki wa duka lile. Umenielewa? Kwa hiyo nikiwa nahitaji bidhaa yangu pale naenda kuichukua muda wowote. Muda wowote. Mimi nikitafuta nikipata hela nanunua bidhaa naweka pale dukani kwangu. Kwa hiyo Simba ni academy ya Yanga.
Sasa nyinyi Uchebe, kwa usajili wenu ambao mmeufanya, ambao hata nyie umewapa maswali mengi, ilikuwaje kuwaje mkampeleka sasa Mpanzu Simba?
Ipo hivi, alienda jaribio Ulaya. Umenielewa? Mmiliki wa yule mchezaji ni Adventure.
Adventure ndo nani tena?
Ndio maana nisikilize vizuri.
Ndo kampuni
Klabu, kuna klabu inaitwa Adventure. Ndio mmiliki wa yule mchezaji.
Adventure, si magari haya.
Sikiliza. Wewe sikiliza kitu kimoja. Nisikilize mimi. Wewe nikikwambia sasa hivi kuna timu inaitwa Olex uijui.
Kweli.
Umenielewa? Ila nisikilize mimi. AS Vita. Umenielewa? Nisikilize.
Nakusikiliza.
AS Vita. Wao wanadai Simba wamenunua kwa nani? Kwa AS Vita. Wamemalizana na AS Vita. AS Vita sio mmiliki wa Mpanzu. AS Vita sio wamiliki wa Mpanzu.
Kumbe
Wamiliki wa Mpanzu ni Adventure.
ni timu hiyo.
Ni timu hiyo.
Ya wapi?
Umenielewa?
Ya wapi Uchebe?
Iko Kongo. Na ndio maana nakwambia sasa.
Adventure.
Ndio maana sisi Yanga tumemalizana na Adventure, hatujamalizana na AS Vita Club. Alikuwepo pale Simba kwa mkopo wa miezi 6 baada ya kutoka kwenye majaribio Ya kule Ulaya na dirisha la usajili kao limefungwa. Akaja Simba kwa mkopo. Sisi wana Yanga tuna halali ya kumjisifu na yule Mpanzu, ni mali yetu. Muda umefika, msimu ujao anaanza kuitumikia Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi amewaambia msianze kujadiliana na mimi. Aliwaambia msianze kujadiliana na mimi, subiri msimu uishe, mimi nitawaambia.
Lakini Uchebe, nyinyi ndo watu ambao mlikuwa mnasema kwamba mimi nimekuhoji sana Uchebe, na mara kadhaa umekuwa ukisema hakuna mchezaji pale Simba anaweza kapata namba Yanga, lakini leo Mpanzu inaonekana ni tunu ambayo imeanza kugombewa tayari. Sasa tushike lipi
Ipo hivi kwamba tunavyompeleka mchezaji au kwenye klabu yoyote, maana huku kwetu ameshindwa kupata namba. Ameshindwa kupata namba.
kupata namba? Kumbe Mpanzu alikosa namba Yanga.
Yes. Kwa hiyo kiwango chake kilikuwa kidogo. Tukamtafutia timu ambayo ataendelea kucheza na kiwango chake kawa improved.
Uchebe, mbona kama unanidanganya?
Sana kudanganya na kupaza ndani. Na ndio kweli sasa kwamba
Hizo za ndani. Kwamba engineer kumbe alimpeleka Simba pale Mpanzu.
yes, sisi tulimpeleka.
Engineer Hersi, rais wa Yanga.
Yes, ndio maana nakwambia Simba pale ni duka letu sisi wana Yanga. Simba ni duka letu sisi wana Yanga. Zile bidhaa unazoziona sisi wana Yanga tunachukua.
Sasa kama ni hivyo, mbona kwa Chama iliwachukua muda mrefu sana kumsajili mpaka Simba walivyoachana naye nyinyi ndio mkachukua?
Sikiliza, mpaka kesho Simba wanalia.
Kwamba
Wanaendelea kuongea na Engineer Hersi. Engineer Hersi, hebu tulegezee huyo mchezaji arudi huku. Namba 10 kama Chama hatuna. Namba 10 kama Chama hatuna. Mbona kwako amekuja na anasugua benchi? Usitufanyie leo hiyo Engineer Hersi.
Nani wanasema hivyo?
Wale Simba viongozi wa Simba.
Simba Sport au Simba Jamii?
Simba Sports Club. Simba Sports Club. Mpaka kesho analia na Engineer Hersi. Usingizi hauji.
Hebu kwanza Uchebe, ngoja. Uje jua kali ili Uchebe.
Yes, mimi nakwambia.
Ili jua uje lina
Mimi nakwambia hivi.
au ngwani kuzibe hapa
Wewe sema, fanya unavyoweza. Viongozi wa Simba mpaka sasa hivi wanalia na Engineer Hersi kwamba turudishie Chama. Chama tunamhitaji, hatuna namba 10 kama Chama. Chama amewapeleka robo finali ngapi Simba?
Ameshindwa kuifikisha Yanga nchi ya ahadi.
Sikiliza.
Maswali ni mengi Uchebe.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Kuto kufika robo finali Yanga au nusu finali au finali ya klabu bingwa.
Mmetaka wenyewe au?
Sikiliza, una haraka.
Na ndio baba.
Haimaanishi Chama ni mbovu.
Sijasema mbovu.
Umenielewa? Haimaanishi Chama ni mbovu.
Ni mbovu.
Ni hali tu ya kimatokeo ambayo ilitukumba sisi wana Yanga. Umenielewa?
Mbona chapia kidogo Simba kila na wewe Simba Uchebe.
Simba ngoja, no. Sijaichapia.
Au nikuvaisha kofia?
Sijaichapia. Wewe lete tu, lete.
Vaa kofia baba. Maana uje unanidanganya sana.
Yes. Mimi sikudanganyi na
Ongea.
naonekana
Uniambia.
Sionekani wewe.
Onekana.
Toka huko na kofia yako ya Simba.
Si nyeusi.
Sikiliza. Wewe toka huko. Mimi mweupe. Na nipatiage vitu vyeusi. Mimi nakueleza ukweli uliopo.
Nipe baba.
Wana Yanga tulikuwa na matarajio makubwa msimu huu kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Chebe kamchukua Chama.
Umenielewa? Ndio maana Chama tukamwambia njoo nyumbani. Tukamchukua Israel Mwenda njoo nyumbani. Umenielewa? Mkude amekuja toka kipindi gani? Anacheza na Mamelodi. Uliona kazi ya Mkude ya Mkude ambayo imeonyeshwa pale.
Naitwa Jonas Mkude.
Jonas Mkude ndiyo Mkude. Umenielewa? Ulimi umeteleza bahati mbaya.
Naelewa baba.
Umenielewa?
Sukari imepanda.
Yes. Uliona kazi aliyoifanya dhidi ya Mamelodi. Mamelodi alisemaje?
Nani?
Wakati huo Khalid Aucho yuko pembeni. Anamuona Khalid Aucho Jonas Mkude akikichafua ile namba 6.
Sawa Uchebe. Uchebe, tumezungumza mengi sana. Lakini mimi binafsi umeniacha na maswali mengi sana. Sukari imeshapanda, muda wako kidogo tunauiba. Tumalize na hili hapa. Je, kwa faida ya watazamaji, je, ni kweli viongozi wa Yanga Afrika walimchukua Mpanzu kumpeleka Simba? Kama ni kweli, tuwatafsiri kwamba walifeli kwenye kufikiria.
Hapana.
Kwa si kweli wamempeleka.
Ngoja. Viongozi, sikiliza, ipo hivi.
Sisi tumemalizana na Adventure. Umenielewa?
Sasa ilikuwaje kumalizana na Adventure na kati mngemchukua tu?
Sikiliza. Na tukwambia ipo hivi. Yule mchezaji ni mchezaji halali, alikuwa mchezaji halali wa Adventure. Umenielewa?
Yeah.
AS Vita alienda kwa mkopo. Simba alimuona kutoka AS Vita. Lakini akaenda kufanya majaribio Ulaya. Na kule alivyofeli kurudi pale Kongo ikaonekana dirisha la usajili limeisha. Kwa hiyo kilichofanyika ni kumtafutia timu ambayo ataenda kuimprove nini au kulinda kiwango chake.
Nani alimtafutia sasa? Adventure au Yanga?
Nisikiliza. Sikiliza kwanza. Sisi sasa hivi tumeenda kumalizana na mmiliki wa yule mchezaji. Umenielewa? Tumeenda, ndio maana tumewaambia ana mikataba
Kumalizana. Miaka miwili.
miaka miwili Yanga. Msimu ujao anakuwepo Yanga. Ndio maana hata mwenyekiti wao Mangungu amekiri kwamba kweli Mpanzu alikuwepo kwa miezi 6. Si umenielewa? Si umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema za ndani tumeshazipata, yule ni mchezaji wetu halali.
Bwana Uchebe umemaliza.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Swala hilo limeisha.
Limeisha.
Kuna mengine mbona mjafukunyua?
Lipi hilo?
FA, shirikisho la hao jamaa wameenda huko, anakufa nje ndani.
Nashukuru sana Sheikh Haya.
Kiume kwa kanuni.
Ne.
Simba atolewi kwa kanuni.
Anafungwa.
Anapigwa kule chini, si chini ya goli 5. Anarudi hapa anapigwa si chini ya goli 3. Mimi nihifadhi hii risiti. Uchebe Yanga mimi nimesema. Uchebe Yanga nimesema kwamba Simba ameenda Morocco.
Yanga.
Anapigwa si chini ya goli 5. Anarudi Benjamin Mkapa. Anapigwa si chini ya goli 3. Anatolewa mashindano haya sio kwa kanuni. Anatolewa kwa msingi wa kiwango chao kibovu. Anatoka kombe la shirikisho kwa kiwango chake kibovu. Mimi nawaambieni tena, Simba hii tunashuhudia kombe hapa linaondoka kwenda Morocco.
Bonge anasema weka mzigo.
Nitafutie shabiki wa Simba na nisikilize. Nimkabidhi milioni 1. Nitafutie shabiki wa Simba nimkabidhi milioni 1.
Wa Simba.
Huyu wewe sikiliza, usiwe na haraka.
Najitolea, najitolea. Najitolea.
Ngwale,
Angwale huyu hapa shabiki wa Simba.
Ngwale, ninunua jezi ya Simba 100,000 wakiwa mabingwa. Naongeza kitu. Nitafutie shabiki wa Simba nimkabidhi milioni 1. Simba akiwa bingwa, yeye hiyo milioni 1 chukua.
Alafu sisi tunao rekodi shilingi ngapi?
Mtajuana na huyo atakayechukua.
Haina noma tajiri.
Sawa?
Sawa tajiri.
Niletee shabiki wa Simba, niniweke hiyo milioni 1 leani. Kama Simba anakuwa bingwa, hawezi kuwa bingwa. Na mimi ndo nitasema hapo sababu zote kwa nini Simba hawezi kuwa bingwa kombe la shirikisho.
Sawa.